Weekend ndio imeanza kama hivyo, mwanafamilia wa michezo. Nijuze ruti yako ni wapi weekend hii? Sisi ya kwetu ni hapa kazini kila kukicha. Asante kwa kuichagua Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia na kuitazama channel hii, nikwambie tu ya kuwa hii ni Wolves Sports Media. Kumbuka kusubscribe na kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bwana, leo tutaunganisha mpira wa miguu na siasa kidogo, na hii ni kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea hapo jana pale bungeni jijini Dodoma. Hapo jana wakati wa uwasilishaji wa bajeti kuu ya serikali ya mwaka wa fedha 2024-2025 bungeni jijini Dodoma, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba kuna mambo mawili kama sio matatu ambayo aliweza kuyazungumzia yaliyokuwa yakihusu sekta ya michezo hapa nchini Tanzania. Ukiachana na lile la kuhusu ya kuwa msimu ujao tutaanza kutumia VAR katika ligi kuu ya Tanzania bara, kuna mambo mawili mengine ambayo yaliweza kuyazungumzia. Moja, Dr. Mwigulu Nchemba aliweza kupendekeza ya kuwa anatamani kuiona nembo ya Young Africans ikiwa kwenye noti ya fedha ya hapa nchini Tanzania. Na hii ni kutokana na mafanikio ya Young Africans kwa misimu kadhaa ambayo imeweza kumalizika wakifika hatua ya fainali ya CAF Confederation Cup, lakini msimu uliofuata wakiishia katika hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Tofauti na hilo, Dr. Mwigulu Nchemba aliweza kuzungumza na kusema ya kuwa anatamani kuona akijengewa sanamu pale Jangwani, na hii ni kutokana na uwekezaji mzuri ambao ameweza kuufanya ambao umesaidia kwa kiasi kikubwa kubadilisha taswira na uwezo wa kiuchezaji wa timu ya Young Africans, na hivyo kupelekea kuwepo na mafanikio makubwa sana tangu alipoweza kuwa mfadhili wa kikosi hicho. Jamani, hayo ni mambo mawili ambayo Dr. Mwigulu Nchemba aliweza kuyapendekeza jana pale bungeni wakati wa uwasilishaji wa fedha bajeti kuu ya serikali ya mwaka wa fedha 2024-2025. Sasa haya ni mambo mawili ambayo yamekuwa yakizua mijadala sana katika mitandao ya kijamii, baadhi ya wadau wengi wa soka wakihoji inawezekanaje kwa Young Africans nembo yao kuweza kuwekwa katika fedha ya Tanzania. Hii inaweza ikapelekea baadhi ambao sio wapenzi wa Young Africans kutoweza kutumia fedha na kuzua mgogoro mkubwa, kwa sababu hata wapinzani wa Young Africans nao pia wana viongozi wakubwa tu waliopo serikalini. Na hili la kuhusu kujengewa sanamu GSM nalo pia linaendelea kugonga vichwa katika mitandao ya kijamii, baadhi ya wadau wa soka wakionyesha ya kuwa labda kutokana na kwamba ndugu Mwigulu Nchemba, labda kutokana na kwamba Dr. Mwigulu Nchemba ni mshabiki wa Young Africans, labda ndo sababu ambayo imepelekea yeye kuweza kuzungumza vitu kama hivyo kutokana na mapenzi ya timu ambayo ako nayo. Bana, hayo tu ni baadhi ya maoni ambayo yanatembea katika mitandao ya kijamii. Sijui utakuwa na maoni gani kuhusiana na hili ambalo liliweza kuzungumzwa hapo jana. Hii ni Wolves Sports Media, unakaribishwa uwanja wa comment uko wazi, unaweza ukatoa hoja yako tu. Asante kwa muda huu hapa bwana, kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo nikukumbushe tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.